Yule bwana Mwenyezi Mungu alimpa
Kwa kweli
na alikuwa anashughulika sana na dini.
sana kila hadhara yupo.
Na unajua wakati anatusindikiza juzi tulikuwa twamsema kwenye gari kwamba huyu sasa, huyu saa 8 usiku huu naye katoka Tanga na nini, huwa hapumziki huyu mtu
Si. Shehe, watu namna gani, wana siri gani ya watu namna hii?
hadhara zote. Kwanza ni hima na kujituma, hima ambayo Mwenyezi Mungu anaiwafikisha. Unajua lazima uwe na hima na jitihada, na ni mtu anauchungulia kila swali. Mimi nikimuuliza anauchungulia sana umri wake, kama vile alikuwa anajua kwamba hatoishi maisha marefu.
Shehe, unajua kazaliwa mwaka gani? Mwaka 1986.
Yule kijana mwaka 1986.
Nimeongea na ndugu yake Mohamed Njuki, ndugu yake niliwasiliana huko Manyara, kuhangaika kutafuta tafuta hizi habari.
Sasa utadhani mtu mzima.
Kama ulivyosema Tanzania mtu mzima mambo anayoyafanya.
Amefanya mambo makubwa sana, mambo makubwa, na alikuwa na plani kubwa.